Jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu hasa na wapenzi wa soka lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club ni kuhusiana na makundi ya michuano ile ya kombe la shirikisho, au sio? Upande wa makundi kwamba tunafahamu waliweza kuingia hatua ya makundi baada kufuzu kuwafunga Red Arrows, au sio? Sasa watu wengi walikuwa wanasubiria kwamba waone Simba atapangwa na nani kwenye kundi gani. Sasa taarifa ambazo zipo kwa sasa hivi ni kwamba Simba amepangwa katika kundi D akiwa na RS Berkane ambayo kwa sasa hivi anaichezea Clatous Chota Chama, lakini pia yuko na ASEC Mimosas, US Gendarmerie. Hatari US Jendamaya tunaweza tukasema Jendamaya. Kwa hiyo kundi hilo, kila kundi lina timu nne. Kwa hiyo amepangwa Simba Sport Club, RS Berkane, ASEC Mimosas na US Gendarmerie. Au sio? Kundi D hilo. Lakini pia tukitazama makundi mengine yako vipi? Hilo ni kundi D ambalo nishakwambia yupo Simba Sport Club, lakini pia yuko na Simba Sport Club, vitu kama hivyo ndio. Lakini pia hapa yupo TP Mazembe kundi plot ya kwanza yupo TP Mazembe, RS Berkane, Pyramids FC, sawa. Lakini pia Royal Leopards. Plot ya pili ndo Simba Sport Club, lakini yupo na CS Sfaxien, Orlando Pirates, Cotton Sports FC. Lakini poti ya tatu ni Al Masry, Zanaco FC, JS Saoura, ASEC Mimosas. La poti ya nne yupo As, poti ya nne ilikuwa ni AS Otoho, Al Ahli Tripoli na Al Ittihad. Pia yupo USGN bwana, makundi bwana yanachanganya. Lakini sasa taarifa zilizopo ni hivyo kwamba Simba ameweza kupangwa kundi D na timu ambazo ataweza kukutana nazo ni kama ambazo nimekuambia. Unajua bwana, timu nyingine majina yake changamoto kidogo, lakini ndio hivyo. Yupo na RS Berkane, yupo Simba Sport Club, ASEC Mimosas, US Jenda Maya. Ndio hivyo bwana, endelea kukaa na sisi, endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii na hivyo pia hata ukipitia kwenye mitandao yao ya kijamii Simba waliweza kupost wakisema leo mchana itafanyika draw ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na basi ndio hivyo mambo yalivyo. Mimi niseme sina la ziada, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka tuko Instagram, tuko Facebook, tuko pia na hapa YouTube kwa habari za michezo na burudani. Nikutakia utazamaji mzuri tu wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa heri.